Uvivu. Uvivu. Jamani wadada, mnaiona hiyo kero eh? Hivi ngoja niwaulize, tuseme tu ukweli tusaidiane. Kati ya wadada na wakaka kina nani ni wavivu? Na? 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 Mimi nasikia humo wadada wakaka wote. Jamani, kati ya vijana wa kiume na wa kike kina nani ni wavivu?
Wadada.
Sasa mmoja anyosha atetee hoja. Mmoja anyosha atetee hoja. Vijana wa kike mbona mmenywea sasa? Kumbe nyinyi ni kweli ni wavivu. Ehe. Na? Naam, karibu rafiki.
Labda mimi niseme kwenye uvivu kidogo, hii inachukua upande zote. Kwa mfano unakuta kijana anatarajia, labda achukulie mfano, anatarajia kwenda kuoa, chukulie tu mathalan, lakini hataki kupambana ili kusudi yule,
Halo, kipindi kinaisha saa ngapi? Kamili. Bado dakika 2. Hebu malizia haraka haraka.
umesikia? Badala ya kwenda kusema kwamba najiandaa kwa sababu ya kuwa na mtu ambaye nitaenda kuishi naye kwenye maisha, hapambani. Niseme kitu kimoja, wanaume ili kusudi uheshimike lazima upambane kwa nguvu, utafute.
Uwe na shekeli.
Yaani hiyo ni ukweli usiopingika.
Asante.
Mwanaume lazima upambane ili kusudi uonekane ni mtu, lazima upambane, utafute.
Asante. Asante sana.
Na sisi wanaume wengi tunapenda, sasa hivi vijana wengi wanapenda kamseleleko. Wanataka kitonga, hawataki kupambana, kupandisha. Nataka nikwambie vijana wa kiume wenzangu, ili kusudi uheshimike uonekane mtu, tafuta hela kwa nguvu.
Jamani, kuna chuma hicho vijana wa kiume. Mambo ya kuulizia hivi Adamu alitoa mahari wapi? Hayo maswali ni ya wavivu. Jamani, hivi imeandikwa wapi kulipa mahari? Maswali ya wavivu. Utasikia vitu kama hivyo. Ila sasa na ninyi vijana wa kike jamani, turudi sasa tuangalie angalie. Sasa nyinyi ndio mkae sasa msubirie kuandaliwa kila kitu. Na nyinyi muandae andae. Ila Biblia inasema mwanamume atawaacha baba na mama na kuambatana nani? Maana ya kuacha sio kuacha kwa maana ya kuacha hivyo. Kuacha kwenye kutegemea, kujitegemea, unaanza kujitegemea wewe mwenyewe. Ngoja nitoe wito tunapomalizia hizi dakika. Vijana wa kiume ambao bado mnaishi kwenu, amkeni, kumekucha. Una miaka 20 bado huko kwenu, 25 huko kwenu. Tena wengine mnaenda mbali, mnalala nyumba moja na baba zenu. Baba yuko kwenye chumba kule, akipanda Air Tanzania, ule mtikisiko, mnaamka asubuhi mmemnunia mzee. Sema mzee na wewe bwana, usio unafanya mambo hayo bwana. Huko kwenye nyumba yake. Acha jitungue. Hama, nenda kapange kwenye chumba chako, hata kama unalala chini, una chumba chako, unajiachia. Jamani, wale mlio kwenu, mnisikie vizuri. Nenda kafanye akili ya kuhama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na utakapooa usipeleke mwanamke kwenu. Kuna watu hapa anaoa alafu anapeleka mwanamke kwao. Raha ya kuolewa maana yake ukishaolewa na wewe ukaanze maisha yako. Uanze kuonja mboga kwako. Sasa ukiwa ukweni, ukionja mboga wanasema ameleta mwanamke mlafi, mkombaji wa mboga. Kumbe sivyo alivyo. Kwa hiyo wale vijana mnaoishi kwenu nataka niwatie moyo jamani, nendeni mkahame. Jitahidi kabisa, kama hausomi au haufanyi nini, nenda kafanye mpango wa kuondoka mahali pale. Jiandalie maisha yako. Na unaweza ukaanzia vyovyote vile. Mimi nakumbuka kanyumba nilikoanzia kalikuwa na bati 5, alafu kadogo. Nilivyoingiza kitanda kikabana hakikutosha, ikabidi nikikate nikipunguze tena. Yaani unalala vimiguu vinaning'inia, ka kitanda ni kadogo. Ila ni kianzio kizuri sana kuliko kubaki kwenye sofa za baba yako. Nenda ukawe na kakiti ka kwako umepanga.